Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Hivyo basi upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzee, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazo trendi hapa Afrika. Lakini pia leo nataka nikuletee habari ama kile kitu tulichoweza kukipata kutokana na mwanadada ama msanii wetu wa music ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua ni yule mwanadada ambaye kwa sasa hivi anaanza kufanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke star huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na mzazi mwenza kutoka pande hizi za Tanzania, ambaye naye pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond na Tanasha Donna ni kitu na mzazi mwenza, lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi kila mtu ameseparate kivyake, lakini pia wawili hawa ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi wametengana, lakini kila mtu anaonekana amebakiwa na chembe ya upendo kwa mwenzake. Na hivyo basi Diamond ameamua kufunguka na kusema ya kwamba yeye lazima amuoe mwanadada Tanasha na si baby mamas yake yoyote yule, bali ni lazima amuoe mwanadada Tanasha Donna. Hayo ni maneno yake Diamond jamani, si maneno yangu wala si maneno ya mtu yeyote, bali ni maneno yake Diamond. Na pia tunaona Diamond ni yule msanii ama ni yule kijana ambaye anaonekana anampenda sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye alibahatika kuwa naye ama kuzaa naye. Lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa kama anavyosema Diamond ya kwamba ni lazima warudiane, na kurudiana huko si bure tu, bali watakuwa ni kama mke na mume. Hayo ni maneno yake Diamond. Hivyo Diamond kama anavyoendelea kusema ya kwamba siku si nyingi mwanadada Tanasha ataweza kurudi TZ, na pia lazima awe mke wake halali, si baby mama tu bali ni mke wake halali. Hayo ni maneno yake Diamond Platnumz, bali si mtu yoyote ambaye ameweza kuyazungumza hayo. So mtazamaji wangu, na maoni gani kutokana na kauli ama maneno aliyosema Diamond ya kwamba yeye ni lazima muoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote ama baby mama yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, bali anampenda sana na lazima amuoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote. Wewe una maoni gani kutokana na kauli hii aliyosema Diamond ya kwamba anamkubali na anampenda sana Diamond, anampenda sana Tanasha Donna? Lakini pia unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile updates zote ambazo zinaendelea hapa. Kutokana na maneno haya Diamond aliyosema ya kwamba lazima lazima iwe isiwe, lazima muoe mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kwa sababu anampenda sana. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na mambo haya yanayoendelea kati ya wawili hawa, ikimaanisha Tanasha Donna na Diamond, ya kwamba wawili hawa wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, kila mtu ana struggle kivyake, kila mtu anahitaji muziki wake uzidi kuwa juu zaidi, uzidi kuenda mbele zaidi. Lakini pia wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Hivyo basi wewe kama mtazamaji wetu, unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako, yani nikimaanisha kwamba dondosha komenti yako hapo kutokana na mambo hayo yanayoendelea kati ya wawili hawa, kuonekana wanapendana.
Sana, japo huwa kila mtu sasa hivi anajifanya na mute kwa mwenzake, lakini wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana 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 sana, japokuwa kila mtu sasa hivi anaonekana kufanya mambo yake, lakini upendo bwana siku zote hauwezi kujificha. Hivyo basi tunachotakiwa sisi mafansi ni kwamba tuwape muda watu hawa ama wasanii hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha ni Diamond na Tanasha Donna, ya kwamba watu hawa ni kweli wanapendana, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaonekana yupo busy na mambo yake, lakini siku zote unaambiwa upendo haujifichi bwana. Hivyo basi tunachotakiwa ni kuwapa muda wawili hawa, lakini tujue ya kwamba ni lazima watarudiana tena. Diamond na Tanasha Donna ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, japokuwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, lakini tujue ya kwamba wawili hawa lazima tu wataweza kurudiana tena. Una maoni gani kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa na kutokana na kauli hii ambayo watu wanasema ya kwamba ama mafansi wanasema wawili hawa lazima tuwape muda kwanza, lakini ni lazima tu watarudiana tena. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo familia ya Diamond wanaisema kutoka kwa Tanasha Donna kwamba wanampenda, wanamkubali sana Tanasha Donna kuliko baby mamas yeyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako kutokana na kauli hii ambayo familia ya Diamond wameweza kusema kwamba wanamkubali sana na wanampenda sana Tanasha Donna na wanawishi Tanasha Donna aweze kurudi tena kwa ndugu yao, kwa sababu yeye ndiye mwanamama ambaye anaweza kukubalika sana katika familia hiyo ya Diamond kuliko baby mamas yoyote ambaye aliwahi kuwa na Diamond. Toa maoni yako hapo kutokana na familia ya Diamond inavyomkubali Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo mtazamaji wangu ni kutoa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu ili tuweze kukuletea habari nyingine zote zinazo trend.
Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So nikwambie tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa. Sometimes ukiwa na mimi mwenyewe Da Live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukiridhika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Afrika, lakini pia duniani kote.